Ndio ilinileta hapa. Lakini mrefu. Ndio hiyo sasa. Haifai ing'are sana. Sasa enda tu mbio. Na inakaa kama mrembo ni mrefu. Mrefu kidogo. Sasa tu kusoma, hii kazi nitafanya. Nitaifanya. Ona kabisa.
Nafanya nini?
Acha hata mimi. Mimi ndo nilikuzaa.
Eh.
Enda ulize baba yako huko anafanya nini.
Hata jua hata kutengeneza vitabu muone.
Siku moja nitanyonga wewe.
Mnyonge.
Ama nadhani unajua mimi natoka wapi?
Unajua
Unajua mimi ni kabila gani?
wewe ni kabila gani?
Nitachuna haya masikio.
Tuna.
Utaonana mama yako hapa. Ama nadhani mimi nilikuja hapa kucheza na mtoto.
Muone hapa. Sura kama mbaya.
Na nitakuweka yeye kiboko. Nifuate fuate uone.
Nataka kulala msheba.
Hapa nitakuweka hii kidogo.
Sawa. Nimeenda.
Enda. Ona watu.
Anji, nafikiria kazi inaendelea vizuri.
Kazi iko sawa, mimi napambana nayo. Na hii maji nilikuwa nataka kuosha ng'ombe. Sijui unaoshanga hii ama unatumia homo?
Utaweka omo alafu hiyo sio ya ng'ombe kukunywa, dawa yake yani.
Si ya kuosha ng'ombe.
So uangalie uchunge sana, hata hiyo ng'ombe sioni kama kuna neti hapo.
Anaipea.
Sasa hakikisha kila kitu iko sawa.
Itakuwa sawa kama ni mimi nimefanyanga kazi mara mingi. Na sasa hii nipeleke wapi ama mdosi? Kubwa. Hii nitapeleka wapi maji?
Weka pale. Hey, kweli ulimwengu una matatizo. Yaani kitu ilikuja inasema PPI alafu bila hata watu tusisome jamani. Hii kweli ni shida. Siwezi kuelewa. BBI imeletea watu shida dunia hii. Hakikisha ile hiyo mwanaume amekula vizuri. Sawa?
Nakupea.
Nataka niende huko alafu ndio
Alafu hujanipea panga ya kukata hii jembe ama ni utakula tu hiyo.
anga utaangalia huko kwa
Ama nikate na jembe.
utaangalia kwa
Sasa nani ataangalia ni mnafunganga mnasemanga mfanyakazi hawezi enda hapo.
hakika ukule.
Na kazi ingine hata nyinyi mnasumbua hata kazi.
Asante Mungu. Unajua wewe unapenda kusumbua sana. Unasikia? Kama unaweza kuwa uko na kigugumizi. Wewe niletee maji ya kunywa.
Alafu wewe baba, acha nikwambie kitu moja. Unajua huyo mfanyakazi wetu hafanyi kazi vizuri.
Ehe.
Kitu cha kwanza,
Mimi nimemuona tu. Amekuwa tu anaokota akitupa huko. Hakuwa anatupa mahali pazuri.
Anaokota kitupo, anaokota nini?
Anaokota uchafu.
alafu amesahau kuwa saa hii ni time ya kuoga. Atupelekee maji kwa bafu tuoge.
Tena atufulie nguo.
Yaani walisema ni mfanyakazi wa kuwapelekea maji kwa bafu ama ni wa kunini ng'ombe?
Nasi ni mfanyakazi.
Alikuja kufanya nini?
Huyo sio mfanyakazi wa jikoni.
Mnasikiza, mnasikia? Huyo kijana angali mgeni, wacha tuangalie mambo yake kwanza.
Lakini baba, unajuaje? Hao wasichana wanachukia tu mfanyikazi, sio mbaya.
Chana na maji.
Hatumchukii.
Wewe ndo sababu hata hujai oga tangu siku yenye alikuja.
Sasa mnangoja wapelekee maji kwa baba.
Na si ndio?
Ndio tuoge.
Nyie hamjaioga.
Sasa mnasikia vizuri?
Unasikia?
Vile nimewaambia huyo mtoto ni mtu mwenye ako na shida zake. Kwa hivyo wacha tu relax,
Sisi hatutaki kujua kitu.
Hata hana wazazi.
tuangalie mambo yake kwanza. Ni sawa?
Hana wazazi.
Lakini hao hawajibu, mmesikia kweli?
Hata yeye ameleta hapa mashida zake. Ama amekuja
Sasa amekuja at least
Hapana.
kufanya kazi.
atafute riziki yake.
Unajua hata saa hatujakula, aenda apike chakula alete tukule. Kazi yake ni nini? Maana ya mfanyakazi ni nini? Analipwa hapo pesa, sisi hatutaki kujua.
Sasa afanye kazi za nje zote tena za ndani zote.
Na wewe basi ndio tupikie.
Na wewe utapika basi.
Sasa nyinyi mnasikia? Watoto husikia maneno ya baba yao, mambo anasema.
Na baba yao husikia maneno ya watoto ambao wanasema.
Kwani watoto wanaweza peleka baba yao kwa shimo, baba pitie kwa hii barabara na shimo iko anguke hapo.
Na baba naye hawezi chimba shimo watoto wapitie.
Basi tulieni.
Wewe tulia. Wewe uko kama Anita.
Mama Mari,
Wanasumbua sana.
Eh?
hawa watoto wakiharibika mikononi mwako,
Mikononi mwangu watoto
vile umewatunza kuanzia utotoni,
wakiharibiwa mikono ya baba.
Wakiharibiwa mikono yako.
kila wakati ninapoamuka wako kwenye TV, kwenye
Sikiza.
Na sio nyinyi ati mjaribu juu ya wazazi huku hivi.
kwenye TV.
Nyinyi ndio mnachunga, si ndio?
Hata pia wewe.
Mimi sijaribika. Nyinyi ndio mnaona mtu ni mbaya anafanya kazi.
Na si ndio sisi tunaona ni mbaya. Atatuharibu sisi.
Hivi karibuni nimeanza kuona shida imeanza kutokea. Vitu zinaenda tu zinapotea tu, sijajua shida inatokea
Yeye ndo anaiba,
Hata
wapi.
ulimuona?
pengine ni huyu na huyu.
Huyo ndo anaiba.
Ona sisi na yeye ndiye amekuja hapa mgeni.
Hawa watoto wangu wawili nawajua sana Baba Marion.
Sanitizer ilikotea hapo nje. Yeye ndo alichukua. Akasema atakuwa
Wanaweza kuwa ni walichukua wakaenda kununua kangumu.
Na ulijua aje ni yeye amechukua?
Hawa wasichana wawili hawa.
nilimuona kama amejipaka.
Sasa hii tu vile amekuja tu hivi ndio vitu zimeanza kupotea. Mbona ziko zinapotea hapa awali?
Ni yeye John
Ama nyinyi mnaficha ndio mseme ni yeye?
Tunaficha wapi?
Yaani wanachochea huyo mfanyakazi aende na sijui watafanya hizo kazi zote.
Si ndio? Aende, si tunataka kuoga.
Akienda utafanya kazi.
Tutaleta gunia.
Sikiliza, ambia watoto wako, unajua wakati mwingine mimi huchoka na maneno ya kuongea, nachoka tu.
Aya,
Sasa unataka kuwatoa
Sawa?
ukichoka amka aende.
na rungu Baba Marion.
Aende.
Mimi sikuangi mtu wa mchezo, mnanijua tu tangia A mpaka
Hata
Na mnaona kofia yenye amevaa?
Z.
Ona.
Wachana mambo na kofia.
iko fiti.
Tunasema rais hivi, huyo jamaa aende ama afanye kazi zote, alete hapa chakula, tupelekee maji ya kuoga, tufulie nguo ama aende. Kama si hivyo mimi nitamfuta kazi.
Ai. Hata akiwa ni wewe uende
Wewe unamlipa mshahara?
Anita,
pahali.
Nishasema.
Wewe unamlipa mshahara kweli?
Na mimi nimesema, mimi ni mimi na wewe ni wewe.
Alafu utafanya kazi zote?
Mimi nimesema.
Lakini mmenielewa jambo kubwa yenye nimesema ni gani?
Na hakuna siku yenye tutalewa jambo dogo kwako.
Umesikia vile huyo mtoto huyo Nita anaongea?
Anita anaongea ukweli. Mbona mnarudia hiyo mfanyakazi?
Na nyinyi mbona mnamchukia?
Na nyinyi mbona mnamchukia Joan na Anita?
Kwa sababu hatupelekii maji tuoge kwa bafu.
Nyinyi tu wasichana wakubwa hivi mpelekewe maji,
Atawapelekea hadi kwenu.
Hey!
awafulie nguo. Mrekebike, sawa?
Hii ni maajabu.
Nita na Joan tabia yenu sio nzuri. Mnataka baba yenu anitimue hapa na vitu.
Inakuhusu?
Hainihusu.
Hii TV imekuwaje?
Uliza Anita na Joan.
Anita,
Eh.
shida zenu tu.
Huyo mfanyakazi aliiba stima.
Ah, Pia stima inaibiwa.
Eh?
Shida zenu ndio siwaelewi.
Alikata waya. Rivo nani alikata waya?
Ni mfanyakazi.
Huyu.
Sasa tunaenda mtu anasema ni wewe.
Na imagine mtoto mdogo.
Anasema ni wewe ndio useme ni mfanyikazi.
Imagine,
Hata mimi nashangaanga na hawa watoto.
Anita.
Hata mwezi angalia huyu mtoto mdogo, macho yenyu iko tu kwa mfanyikazi. Mfanyikazi si aliye.
Mfanyakazi ni mzuri, alinitusi.
Unajua unanisumbuanga sana.
Akaniaibisha.
Unajua unanisumbuanga sana akili yangu. Unataka kufuata tabia ya Anita huko.
Usiende, usikae kama Anita. Sasa
Anita ni yule yule yule. Sina haja hata mseme mfanye nini, mimi ni mimi.
Huyu mimi ni mama yako lakini Anita, najua asiyefunzwa na mama.
Okay. Okay.
Mimi ni mtoto wake lakini mama, unajua asiyefunzwa na babake.
From now, sikizeni, sikizeni niwaambie. Mimi napenda mtoto anayetii mama yake na baba yake.
Ndio.
Maana Biblia inasema vizuri. Na nisipowahubiria nyinyi nitawahubiria. Watoto narudi na wafate Mungu.
Wewe Sikoko unatoka wapi? Sikoko kama unatoka wapi?
Nataka hivi. Biblia inasema ukitaka uone maisha yako ya mbele, uheshimu baba na
Mama.
ndio maisha
Wow.
Anita na Joan mmesikia?
yako ifanye nini?
Endeni kanisani.
Na nyie endeni kwa kanisa ya shetani waone.
Wewe hata hujui penye mlango wa kanisa uko.
Siku moja Anita, siku moja utahitaji harusi na utatafuta baba yako.
Unahubiri vitu zenye haziko. Harusi.
Kwanza wewe
Kwanza amenyamaza hapa ndo mwenye
Huyu utaharibu harusi yangu.
Kwanza madharau tu ndio uko nayo.
maneno mengi.
Mimi nataka tu aende afanye kazi hiyo tu.
Mimi ndio mwenye madharau na maneno.
Aende, si ndio aende.
Aende.
Lakini amekuwa tu mzuri kwa huyu mtoto, ni mzuri, hana maneno. Nyinyi ndio wabaya.
Lakini mzuri.
Ana maneno, wewe umejua jana maneno ama una niwaulize.
Si mimi nimemwangalia akifanya kazi, anafanya kazi vizuri.
Nataka kuwauliza swali.
Uliza.
Akienda mtafanya?
mambo yenyu na makelele imenishinda.
Ubaya wako usikiangi. Nimekwambia huyo mfanyakazi aliiba stima.
Ama ni wewe mwenye ulikata, ona inafanya.
Wewe unaacha kielele.
Unaona anarudisha stima.
Ametokelezea wapi?
Ile tumesema amesikia ametengeneza.
Lakini nyinyi mnachukia mtoto bure. Mtoto ana
Mtoto wako right bila upendo.
Jamani, huyu mtoto hana wazazi. Ikiwa ni nyinyi wazazi wenyu wamekufa mfanye hivyo mtakubali? Ona Anita.
Hao watoto wawili.
Aki.
Hapa kwanza si wadogo wangu.
Wewe ni mkubwa.
Anita, sikiza. Kama babako sasa hivi, hakuna wakati mwingine nitakwambia. Unakubali ama mimi si pastor.
Unahubiria nani? Magiji.
Sawa?
Oh, waambie Maggie.
Anita. Sasa mami nasema yule marafiki zangu.
Badilikeni.
Kufunikwa, unabisha. Aha. Yeah, unabisha. Twende. Ah. Nipe duvet, blankets na sheets kadhaa. Kuna watu wamelala wanafaa kufunikwa. Weke night spray, dum na wazimie taa. Na wash your dreams are valid kalupita. Hii hapa tu ni changamoto. Mimi nasaka hela nifukuze msoto na bizia hand to mouth mi usinilete. Na kani pesa na mifuko so usinibebe. Hao ni Goliath, so soon David na warudisha walibisha. Sai mlangoni si wanabisha. Nilisomesha mistari na zikapita. Main chick. Na hii ndo inaitwa kufunikwa. Hii ni kufunikwa. Kufunikwa inaitwa kufunikwa. Kufunikwa, hii ni kufunikwa. Kufunikwa, kufunikwa. Unabisha. Unabisha. Aha. Ushaiulizwa swali ukakosa jibu, zile X na kuzidisha za kina Chibu.
Mbona unanawa na hujambiwa karibu?
Maswali ya clinic ni ya Jalango na Mwakideu. Akiat single we at widow. Si any player mwambie wewe ndo coach. Na hii season yote umweke bench. Before arudi pitch atakuwa amefunikwa. Siri ya serikali ifunike. Ukifunua si unajua utafunikwa. Sikiza, kata tamaa watajali hata. Kwa hivyo kata kiuno ndo wajue ni kufunikwa. Hii ni kufunikwa. Kufunikwa inaitwa kufunikwa. Kufunikwa, hii ni kufunikwa. Kufunikwa, kufunikwa. Unabisha. Yeah.
Tena mbegu yake iko hapo, niende niipande.
Eh.
Alafu sijui Sonko alikuwa anasema ati hapana tuende naye tena tuone shamba nifanyie.
Eh. Wa.
Mimi nakutaka
Ama alikuwa anakukatia lakini hautaki kuambia.
hapana, hajai Sonko nikifanya kazi anakuja
Yaani
alafu kengine kadogo.
Pole. Pole.
Kengine hapo kadogo.
Eh.
Sasa ati nikifanya kazi kanakuja kananifuata mbio mbio.
Usinyonge, usinyonge msichana.
Azini kananifanyia kasarani, kananibeba wana alafu wakaniambia ati
Nauliza hapa mna
nilikuwa nataka kukaza.
wewe imekuleta hapa kwanza kutafuta wasichana. Nilikuwa naongea tu hivi naambia mama, alafu wewe unaanza kukuja. Unaona?
Sasa wasichana ni nepia ndio inatoka kukata.
Nepia na mwenye amekalia ni Nepia.
Si ni nepia hii nimekata hii ni nini?
Na mwenye amekalia ni Nepia.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Na mimi nimekuuliza tu swali, mwenye amekalia ni Nepia ama ni mwanadamu?
Ulikuwa unataka aje? Amekutusi.
Sijataka kitu, nimeulizia.
Amekutusi kama
Hajanitukana, mimi nimekuuliza.
wewe toka hapa enda zako.
Sawa, nimetoka naenda lakini enda
Yaani penye naenda kazi mnanifuatilia, mnanifuatilia, kwani mnataka nifanye aje?
mimi sijakufuatilia, nimekuwa tunatembea tu niko kwa njaro zangu.
Achana na mimi bana, nifanye kazi yangu. Ni nepia ndio inaenda kukatia ng'ombe kule tena niende
Utafanya kazi yako vizuri ama utaipoteza. Sawa?
tuseme sasa wewe unataka kunisaliti.
Mimi naweza kusaliti.
Sasa hivyo ndo watoto mnakuanga ujinga, watoto wa soko.
Na wewe tu mrembo mzuri. Umejitokea tu huko unaona mtu ako kwa kazi umekuja unaanza kumsumbua.
Achana naye bana, amekuwa yaani inakuhusu nini yake?
Shida yako ni nini? Hainihusu, mimi namuuliza.
Kwani akinitembelea ni makosa?
Si makosa, acha mimi niende. Tutaonania nyumbani.
Wewe kwenda, niachie kazi yangu. Mimi niko na nepia hapa, nikate nepia, nifanye kila kitu yangu, niende huko nipande mbegu ya nepia nini?
Sawa? Nimeenda, nimeenda. Ni sawa, nimeenda.
Kwani nikuulize, hivi ndio mnafanya watoto wa watu?
Ehe. Hatuwafanye hivyo, ndio inafaa wafanye kazi. Wakati wa kazi ni kazi, wakati wa kupendana ni kupendana, sawa?
Na sasa mimi nilikuwa kazi ndio hii.
Hii ni kazi na Nepia ndio umeekelea juu.
Ah, achana naye, achana naye.
Tutaonania nyumbani.
Nenda waambie babako.
Naenda kumwambia kazi leo inaisha.
Wache iishe, si nitaenda kwetu, kwani mimi nilizaliwa kwetu?
Sawa, wewe enda.
Unaona huyu mtoto ndio nilikuwa nakwambia. Huyu msichana ananisumbuanga, sijui anatakanga nini kwangu.
Huyu msichana sijui ako na shida gani?
Ananisumbuanga, nikienda maji ananifuata, nikienda kutafuta nyasi ya ng'ombe ananifuata. Sasa unaona nimekuja huko ananifuata.
Wewe achana naye.
Sasa kitu nitafanya, acha nipeleke nepia, tutapatana jioni.
Ati sawa.
Sawa. Aka kamutu, nikienda wapi kananifuata, nikienda wapi kananifuata, kanatakanga nifanye.